Moja ya siku ambao huwa watu wanaisubiri kwa hamu na kuwaonyesha wapenzi wao jinsi gani wanawapenda, ni jinsi gani wanawajali, jinsi gani wanawahitaji katika maisha yao, huwa ni tarehe kama hii hapa ambayo ni tarehe 14 mwezi wa pili 2023, ambao ni tarehe ambayo huwa inajirudia rudia kila mwaka. Ni siku ambayo yani ikifika tarehe 14 ni siku ya wapendanao, ni siku ambayo kila mmoja huwa anatamani amwambie kitu kizuri mpenzi wake, kitu kizuri rafiki yake, kitu kizuri jamaa yake, kuwa ninakupenda, nathamini uwepo wangu katika maisha, nathamini uwepo wako katika maisha yangu. Lakini leo hii bana, watu wengi wamewawishi wapenzi zao na watu wao muhimu sana ambao wanawajali na wameushinda moyo, yani kuwa ni mtu ambaye ameushinda moyo. Sasa nataka nimuonyeshe hata kidogo hiki ambacho mimi huwa ninakipata kwa kumpelekea zawadi, kumtumia SMS, kumposti, kumuishi na kila kitu. Lakini leo huyu hapa Kusah amekuja na kumuishi kipenzi chake ambaye ni anti wa Ezekieli. Amekuja na kumuishi na kuambia nakupenda sana mama watoto. Lakini kupitia ukurasa wa Kusah yeye amekuja na kuposti picha ya kipenzi chake ambaye ni anti wa Ezekieli na kumwandikia ujumbe mtamu ambao ulikuwa unasema hivi: Happy Valentine Day mama watoto wangu. Akaweka emoji za makopakopa. Ni muda sasa umepita tangu tumekuwa pamoja. Nimeona mema yako mengi sana, sio kwangu tu, kwa familia yako kwa ujumla. Wewe ni bora sana, wewe ni bora sana. Na mengi yamesemwa sina, na mengi yamesemwa sana, ila jua tu wewe ni moja kati ya wale wengi na thamini na heshimu na kujali hilo. Na thamini na heshimu na kujali hilo. Na kupenda sana kipenzi changu. Akaweka emoji za makopakopa za kutosha, akamtagi anti wa Ezekieli ambaye ni mama wa watoto wake, akaweka emoji ya kombe. Ni kwamba ameushinda moyo. Ni mtu ambaye anampenda, yani ameushinda moyo wa Kusah mpaka kufikia anamwambia maneno matamu kama haya hapa. Lakini wadau mbalimbali wao walikuja wakaendelea kuzungumza katika uwanja wa komenti, wakisema kila mmoja akisema la kwake baada ya posti hiyo. Je, wewe mpenzi wako umemfanyia nini? Mpenzi wako umemuishi, umempa zawadi gani? Leo ni siku ya zawadi zawadi. Leo ni siku ambayo unaweza ukampigia, hata kama una zawadi, ukampigia mpenzi wako simu, ukamwambia maneno matamu, ukamwambia maneno yani ambayo yatamfariji, atajiona yeye ni wa thamani sana kwako. Siku kama ya leo ni siku ya kuitumia vizuri. Lakini Dula wa Makabila yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuja kukomenti kwenye ukurasa huu wa Kusah, na aliandika ujumbe wake mzuri tu, na sisi tutaenda kuupitia kama ifuatavyo. Yeye Dula alianza kwa kusema hivi: Kusah, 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 kijana wangu na kuita mara tatu. Oh, weka akiba ya maneno ili akili yako ikija kurudi ujue pa kuanzia. Huyo dada ni hodari, uhodari wake ni kwenye kupiga mlipu kwanza, alafu kipaji cha uigizaji ndo kinafuata. Akaweka emoji za kucheka. Sijui alimaanisha nini hapa. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake akasema hivi: sasa wewe ni Muislamu, unaishije na mwanamke bila kuoa kaka? Fanya mpango upitishe ubani. Lakini mbona kama mwandiko wa shangazi huo? Mbona kama mwandiko wa anti huo jamani? Lakini woza, pendaneni mpaka mbingu ziwapigie makofi. Kwa kweli Kusah Ante Ezekieli, napenda tu mahaba yenu tu mie. Akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa kama usingemposti anti leo wewe na nono wako sijui mngelala wapi, alafu tena sijui wapi vipi. Akaweka emoji za kucheka. Lakini akaweka emoji za kucheka, ndo useme na kupenda sana. Akaweka emoji za kucheka tena, lakini umerogwa wewe. Umelogwa wewe. Lakini huyu hapa ndo amekutoa kimziki huyo, mheshimu sana, ndio nyota yako bro, kamatia hapo hapo, nawapenda sana. Akaweka emoji za makopakopa. Janja kama haamini vile, akaweka emoji za kucheka. Lakini gari bovu huvutwa na gari zima. Gari bovu huvutwa na gari zima. Kwa hiyo hapo gari bovu ni nani? Gari bovu ni anti. Kwa maono ya huyu gari bovu itakuwa ni anti au ni Kusah mwenyewe. Gari bovu huvutwa na gari zima. Sasa hapo kuna gari zima Na gari bovu. Sijajua gari bovu anaweza kuwa ni Kusah au gari bovu inaweza kuwa ni anti. Kuna mmoja anamvuta mwenzake. Anasema gari bovu huvutwa na gari zima. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kucheka, nimecheka kama mazuri. Kwa hiyo ulikosa picha mpya hadi ukaposti ya zamani jamani. Lakini huyu hapa kwa wale wanaopenda kucheka mpaka mbavu ziwaume, njoo kwenye peji yangu, ni tangazo. Huyu hapa aliweka emoji za makopakopa. Kikubwa ni amani tu jamani, akaweka emoji za makopakopa. Lakini mbona sioni komenti ya anti jamani? Lakini mashallah, huyu hapa alikuja akasema hii ni mwandiko wa Mama Nono huu. Huu ni mwandiko wa Mama Nono huu. Lakini Ruby akiona hivi mjiandae na vijembe, lakini fungeni ndoa sasa. Makopakopa kama yote, akaweka emoji za makopakopa. Mungu awalinde na awape afya njema na mpendane mpaka mbingu ziwashangae. Lakini huyu hapa sasa unampenda au unapoteza muda? Sasa unampenda au unapoteza muda tu? Kuzini kuna chaza na baraka, iondoke hiyo. Lakini no daddy no mom, akaweka emoji za fire, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyo dada kakuteka jamani. Lakini nilikuwa bila bila, kumbe bado mko ngangali. Nilijua ni bila bila, kumbe bado mko ngangali. Lakini happy Valentine Day, lakini it is a Valentine itself. I love you kwanza, wengine baadaye. Agiza package yako ya vinogesho kwa bei ya ofa, bonge la discount kwa kila bidhaa unayonunua. Akaweka emoji ya bidhaa za, yani maua maua fulani hivi. Utapata joto raha kwenye tendo lako. Ile ukiwa na imebaki ili ni tangazo, achana nalo. Tuna save hii message jamani, usiangalie video ya zangu kama una tangazo. Msitufanye hivyo hivyo sisi wajane. Mahaba yenu huko. I wish Valentine Day. Asante sana Kusah kwa kumuishi mama watoto wako. Mimi nimefanya hivyo mapema tu. Kila mmoja amemuishi mtu ambaye anampenda. Hata mimi nilimuishi mtu ambaye ninampenda, ila siwezi nikamzungumza hapa, ila nimemuishi na yeye anajua kabisa ninampenda. Na wewe fanya hivyo, kama kuna mtu unampenda fanya kumuishi.